Mikoani dozi yetu ni kama ya Azuma, ni moja ni moja kutwa, yani ukimeza umemaliza.
Okay. Hivi Azuma ni moja moja eh?
Azuma tena.
Kwa hiyo tulienda Mbeya, dozi ikawa ni moja. Tukaenda Kigoma, dozi ikawa ni moja. Tumekwenda Dodoma, dozi ikawa ni hiyo hiyo moja. Leo tumekuja hapa Mwanza, dozi ni moja. Ni Azam FC kule Zanzibar, kwa kuwa alikuwa na ugonjwa sugu ndio tukampa dozi kutwa mara mbili, lakini mikoani dozi yetu ni moja moja. Mnyama anachukua alama tatu. We are very happy.
Pengine walikuwa wanasema muache malalamiko, uliwasikia? Waliweka kabisa akasema muache malalamiko huko mliko.
Sawa,
Licha ya yote semaji uliwasii.
Uliwasikia?
Moskia,
Na hauna cha kuambia?
sina cha kuambia.
Wanasema mkienda viwanja vya ugenini mnatafuta malalamiko ili muonewe huruma.
Asemaje?
Kwani nyinyi Simba mnatafuta huruma?
Si ndo hapo?
Tuonee huruma na nani sasa?
Yaani mtafute huruma ili mpate ushindi wenu wa huruma huruma.
Na ni kweli mnalalamika?
Sisi tuna timu nzuri sana, lazima watu waelewe hilo, na tumewekeza fedha nyingi sana kwenye kutengeneza kikosi chetu msimu huu, na sisi tunachokitaka ni fair play, that's all. Sisi tunaamini kabisa timu yoyote Tanzania hii ikija kwa kutegemea matokeo ya uwanjani, hakuna timu inaweza ikapata hata sare mbele ya Simba Sports Club. Kwa sisi makelele yetu, ukiona Simba anapiga kelele, basi jua anapigania fair play, anapigania mpira ukachezwe kiwanjani, kwa sababu sisi tunajiamini kwa Simba hii tuliyokuwa nayo tutakufunga tu, utake usitake. Ubora tuliokuwa nao tutakufunga tu. Kwa hiyo sisi mazungumzo yetu yote yanalenga mpira uchezwe kwenye kiwanja. Tunaamini kwenye kiwanja hakuna timu inaweza ikafurukuta mbele ya Simba Sports Club.
Uliwasii sana, ulisema Pamba waje kucheza mpira, wasije kwa kuumizana, wasije kwa kukamia. Vipi leo maombi yako yametiki hapa, mpira unachezeka?
Ya, tulitoa hiyo tahadhari kwa sababu tulijua tu ya kwamba wangeingia na mentality za kishamba shamba na kutaka kucheza vibaya kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wetu, na of course wamefanya hivyo. Walikuwa wanawapiga sana viwiko wachezaji wetu. Yes, hasa kipindi cha kwanza wamewapiga sana viwiko wachezaji wetu, lakini nadhani baadaye wenyewe wakaona wanacheza mpira wa kishamba, wakarejea kucheza vizuri.